Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ushuhuda wangu, nilikuwa naumwa mguu tangu 2003.
Mguu tangu 2000 na
Ehe, na tatu.
kabla hata kuna mtu hapa hajazaliwa hata kidogo.
Wakati huo tulikuwa tunakuja Mbezi kununua eneo.
Hebu tuambie mguu ulikuwa unaumaje kwanza?
Yaani kuna vitu vilikuwa vinatafuna kwenye mguu. Huu mfupa hapa ulikuwa umejaa huu. Sasa kipindi hicho nilikuwa nimeomba nimeomba, lakini ikatulia kidogo. Baadaye hali iliendelea kama kuna kitu kina kama siafu ananing'ata ndani. Sasa kuna siku moja nilikuwa nasikiliza redio usiku. Hao watu wa upako na sijui na chumvi. Kasema chukua chumvi, akaiombea, nikaweka chini nikakanyaga ili mguu upone. Baada ya kuchukua ile chumvi nikaihamishia kwenye mguu mwingine. Lile tatizo nikahamishia kwenye mguu mwingine. Kwa hiyo nikaja hapa kanisani siku ya kuonana na mchungaji, nikamweleza shida yangu, lakini nilikuwa sijamueleza. Sasa nilipofika hapa kwenye maombi aniombee, nikakumbuka kumbe hii shida ya hapa kwenye mguu sijamueleza. Nilipotaka kumueleza akaniambia nimeshajua, tulia tu. Sasa nikaona mchungaji ataniombeaje na hili eneo? Sikumwambia. Basi akaniombea tu, lakini tangu siku hiyo mguu umepona moja kwa moja.
Yesu makofi wewe. Patie tena Yesu makofi. Tangia siku ile mguu umepona. Pigie Yesu makofi, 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 makofi. Ukaja ukitaka kunieleza kasema nishajua.
Ukaniambia nimeshajua.
Au siku nakumbuka mlikuja mlikuwa vilema wawili. Si ndio mama? Mlikuwa wawili eh? Wote miguu.
Sasa mimi nikaona mchungaji mbona hajanisikiliza hitaji langu, ameniambia ameshajua nitaponaje.
Likakukasirisha.
Basi nikaondoka, lakini niliponea moja kwa moja.
Mpe Yesu makofi. Imekutesa.